Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Нахуй! Нахуй!
Hali bado ni ya taharuki kwa Wa-Ukraine wanaoendelea kuikimbia nchi yao kufuatia uvamizi wa Urusi. Na kwa wanafunzi kutoka mataifa ya Afrika Mashariki wanaosomea Ukraine, hali ikoje?
Sio mimi tu, lakini wengi wetu hapa tuna wasiwasi. Mapigano yalipoanza hatujui nini kufanya, kila njia ambayo tunatafuta inakwama. Kwa kweli vikwazo ni vingi, risk ni kubwa sana, kwa hiyo hakuna ambaye amerelax.
Na watu 8 wauawa katika mpaka wa Elgeyo Marakwet na Baringo huko Kenya, kisa mzozo wa mifugo. Hali bado ni ya taharuki kwa wa Ukraine wanaoendelea kuikimbia nchi yao kufuatia uvamizi wa Urusi. Wanajeshi wa Urusi wameshaiteka miji miwili midogo huko kusini mashariki mwa Ukraine na eneo linalozunguka kinu cha nyuklia. Saumu Mwasimba anaarifu yaliyojiri mpaka wakati huu ndani ya Ukraine na upande wa Urusi.
Shirika la habari la Interfax limeeleza kwamba wanajeshi wa Urusi wamezunguka eneo la kinu cha kinyuklia na shughuli katika kinu hicho zinaendelea, lakini walikabiliwa na mapambano makali katika maeneo mengine ya Ukraine baada ya kuiteka miji midogo miwili ya Berdyansk na Enerhodar iliyoko kwenye jimbo la Zaporizhzhia huko kusini mashariki. Hata hivyo, Ukraine imekanusha kwamba kinu hicho cha nyuklia kimeangukia mikononi mwa Urusi. Taarifa zilizotolewa na maafisa wa Ukraine zinaeleza kwamba sauti ya milipuko imesikika kabla alfajiri ya leo Jumatatu katika mji mkuu Kiev na katika mji mkubwa kabisa wa Kharkiv. Lakini pia vikosi vya ardhini vya Urusi vilijaribu kuidhibiti miji mikubwa kadhaa mingine, lakini walikabiliwa na upinzani mkali. Aidha, bado taharuki inaendelea kuwakabili wananchi wa Ukraine, ambapo Umoja wa Mataifa umesema tayari zaidi ya watu 360,000 wameshakimbia nchi hiyo. Bado maelfu ya watu wanaendelea kuikimbia nchi kutafuta usalama.
Сіла на потяг.
Nilichukua treni kutoka Lviv kufika hapa. Ilikuwa ngumu sana, watu walikuwa wengi. Ilikuwa inatisha na hatari sana kimwili na kiakili. Watu wako kwenye taharuki kubwa, watu wamechanganyikiwa, na watu wakiwa kwenye hofu wanabadilika, wanakuwa binafsi na kusahau kila kitu.
Hali hiyo inawakabili watu wengi wanaoikimbia Ukraine kwa hivi sasa wakielekea nchi jirani ya Poland na kwingineko. Rais Vladimir Putin wa Urusi jana Jumapili alikiweka kikosi chake kinachohusika na silaha za nyuklia katika tahadhari kubwa, katika wakati ambapo nchi za magharibi zikionekana kujiandaa kupinga mashambulizi ya nchi hiyo dhidi ya Ukraine. Ingawa pia hilo Jumatatu Urusi na Ukraine zinajiandaa kuanza kwa mara ya kwanza mazungumzo ya kutafuta mwafaka wa kumaliza vita. Tangu Urusi ilipoivamia Ukraine jana, Ukraine ilisema imekubali kupeleka ujumbe wake kukutana na wawakilishi wa Urusi katika eneo la mpaka na Belarus. Leo Jumatatu, Belarus iliripoti kwamba tayari eneo la mkutano limeshaandaliwa na mazungumzo yataanza mara moja pindi zitakapofika pande zote mbili. Lakini kutokana na serikali ya Ukraine kuripoti vifo vya mamia ya wananchi wake na hatua ya Urusi kuiteka miji kadhaa muhimu ya nchi hiyo, Rais Volodymyr Zelensky amesema ana mashaka kuhusu mazungumzo hayo. Amesema haamini ikiwa kweli yataleta matokeo yoyote, ingawa wako tayari kujaribu kuzungumza.
Ilikuwa ni ripoti yake Saumu Mwasimba hiyo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jana limechukua hatua ya nadra ya kuitisha mkutano wa dharura wa wanachama wote 193 wa Baraza Kuu la umoja huo kujadili azimio la kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Baada ya Urusi kutumia kura yake ya turufu kuzuia azimio hilo kwenye Baraza la Usalama wiki iliyopita, sasa mataifa ya Magharibi wana matumaini ya idadi kubwa ya wanachama kulaani uvamizi huo wa Urusi kwenye mkutano huo uliopangwa kuanza baadaye leo. Balozi wa Uingereza kwenye Umoja wa Mataifa Barbara Woodward amesema Urusi haiwezi kuuzuia ulimwengu kuungana pamoja kulaani uvamizi huo. Mkutano huo utakuwa wa 11 wa dharura wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa katika kipindi cha miaka 70 tangu kuanzishwa kwake. Kwa kuwa mataifa mengi yanatarajiwa kutoa hotuba, mkutano huo huenda ukadumu kwa siku 7. Balozi wa Ufaransa kwenye umoja huo Nicolas de Riviere ametangaza kwamba Baraza la Usalama litafanya mkutano Leo hii kuhusiana na athari za kibinadamu kufuatia uvamizi huo, kikao kilichoombwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ili kuhakikisha ufikishwaji wa misaada kwa idadi inayoongezeka kwa wale wenye mahitaji nchini Ukraine. Mikutano yote hiyo inafuatia kura ya turufu ya Urusi kwenye azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililoitaka Urusi kusitisha mara moja mashambulizi nchini Ukraine na kuondoa wanajeshi wake wote. China, India na Umoja wa Falme za Kiarabu hawakupiga kura hiyo. Wakati huo huo, ripoti ya timu ya ufuatiliaji wa haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imethibitisha siku ya Jumatatu vifo vya raia 376 nchini Ukraine baada ya siku 3 za mapambano. Ripoti hiyo imeelezea kuwa mapigano hayo yalizua mzozo mkali wa kibinadamu na kwamba idadi ya majeruhi inaweza kuwa juu zaidi. Serikali ya Lithuania imeiomba Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu kuanzisha uchunguzi dhidi ya Urusi na Belarus kuhusu vitendo vya uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita nchini Ukraine. China imetoa wito wa kumalizika mzozo huo huku mazungumzo kati ya Ukraine na Urusi yakianza leo huko Belarus. Mkuu wa ujumbe wa Urusi katika mazungumzo hayo Vladimir Medinsky amesema ni lazima mazungumzo hayo yawe ya faida kwa pande zote. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema kuongezeka kwa operesheni za jeshi la Urusi nchini Ukraine kunapelekea kuongezeka kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na kwamba kuongeza operesheni za kibinadamu nchini Ukraine lazima kuonyeshe mshikamano na Ukraine wakiwa katika mahitaji.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na basi tukiendelea kujikita katika mzozo huo huo wa Ukraine na Urusi, wanafunzi wa mataifa ya Afrika Mashariki wanaosoma nchini Ukraine na wameathirika vile vile. Na kwa msingi huo, muda mfupi uliopita nimezungumza na Msabaha Salum Msabaha ambaye ni mwanafunzi wa Kitanzania aliye katika chuo kikuu cha Sumi kilichoko mji wa Sumi mashariki mwa Ukraine. Na kwanza nilitaka kujua hali yake jumla pamoja na wanafunzi wengine wa Kitanzania huko ikoje?
Kiujumla, wanafunzi wote tuliopo huku Sumi ni wengi sana na sote tupo salama, hakuna aliyedhurika physically. Na nje pia bado mazingira yapo salama. Wanafunzi wana uwezo wa kwenda kwenye supermarket za karibu, zipo wazi kwa muda mfupi alafu zinafungwa. Kwa hiyo mtaani kuko salama, ingawa chuo kimetoa recommendation kwamba hakuna haja ya kutoka bila sababu za msingi. Kwa hiyo mtaani nje pia watu ni kidogo sana, wanafunzi tupo ndani, tunajaribu kujihami pamoja na kutafuta namna. Ndani ya mji wa Sumi kuko salama, lakini ukitoka nje kidogo tu ya mji hali sio nzuri, tumekwama kwa kweli, hakuna namna.
Kwa hiyo unamaanisha huko hapo mlipo mapigano hayajafika?
Mapigano hayajafika, hatukuyaona kwa macho, lakini tunasikia sauti, hasa mida ya jioni, tunasikia sauti za mabomu, tunasikia sauti za risasi. Mfano usiku wa jana palizimwa taa mji mzima, taa za mitaani zilizimwa zote. Hatukufahamu nini kilikuwa kinaendelea, lakini baada ya hapo tukaanza kusikia milio ya risasi, na inasemekana pia kulikuwa kuna drones zikienea katika anga za Sumi. Kwa hiyo hali ni hiyo.
Unajihisi vipi wewe mwenyewe sasa hivi yani?
Kwa kweli sio mimi tu, lakini wengi wetu hapa tuna wasiwasi. Mapigano yalipoanza hatujui nini kufanya, kila njia ambayo tunatafuta inakwama kwa kweli. Vikwazo ni vingi, risk ni kubwa sana, kwa hiyo hakuna ambaye amerelax kusema kweli, lakini kila dakika tunajaribu kutafuta shughuli mbalimbali tunafanya, tunatafuta chakula tunakula, tunaambiana maneno mazuri ili kupunguza panic.
Wewe mwenyewe binafsi labda una mipango gani? Unawasiliana na familia?
Mimi binafsi nawasiliana na familia, tunajaribu kupeana nguvu, kutiana moyo, kuombeana dua. Kwa kweli kwa sasa mpango wangu mimi ni kubaki salama, kuangalia afya yangu na pia kuangalia na wenzangu na kuunganisha wote kwa pamoja, tukae katika maeneo salama. Hakuna namna nyingine, hakuna uwezekano wa kutoka nje ya mji wa Sumi. Kuna mvurugu sana, na pia njia ya treni ambayo ndio inasemekana ilikuwa ni salama, kwa sasa pia Sumi imesita. Kulikuwa kuna maharibiko ya railway. Sasa tunachokifanya sasa hivi ni kubaki salama, kuendelea kuwa na afya, kutulia akili na kujua nini tutaambiwa kutoka kwenye ubalozi.
Mna mawasiliano na ubalozi?
Kweli mawasiliano tunayo, na hivi punde tumewasiliana nao Wamesema wapo kwenye kikao, wanafanya maongezi kujadili ni namna gani ya kututoa hapa, na sisi kama wanafunzi tunaendelea pia kutafuta taarifa mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wengine wa mataifa mengine na hatua ambazo wanazichukua, ili tuweze kushirikiana na viongozi wetu na ubalozi tuweze kulitatua hili tatizo, yani tuweze kukwamuka hapa tulipokwama. Kwa hiyo wametuambia kwamba watatuarifu punde tu wakimaliza kikao chao ambacho kinaendelea sasa hivi.
Alikuwa ni Msabaha Salum Msabaha, huyo mwanafunzi katika chuo kikuu cha Sumi huko mashariki mwa Ukraine, kama nilivyozungumza naye hapo.